Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo nitaongelea kuhusiana na kupaka hina kwenye nywele zenye dawa. Je, ni salama au sio salama kwenye nywele zenye dawa? Tumeona watu wengi wakiwa wanapaka hina kwenye nywele zao, kwenye ndevu, kwenye nyusi. Je, tukipaka kwenye nywele ambazo zina dawa ni salama? Kupaka hina ni nzuri kwenye nywele, ila kama unataka kupaka kwenye nywele zako zenye dawa, hakikisha kwamba ile hina ni ile hina ambayo umeitoa kwenye mti, imetwangwa kabisa, ni imetoka kwenye mti, sio ile hina iliyotengenezwa kwenye commercial, zile ambazo zimetengenezwa kwenye viwanda. Zile ambazo zimetengenezwa kwenye viwanda zinakuwa zina kemikali ambazo zimewekwa kule ambazo ni metallic salts. Hizo metallic salts ambazo zimewekwa kule zikikutana na nywele ambazo zimewekwa dawa au na dawa, zile nywele zinaenda kuharibika. Na ndio maana tunashauriwa kwamba hina upake hina ambayo ni ile natural kabisa, sio ile hina ambayo umeenda kuinunua dukani ambayo imetengenezwa commercially kabisa. Zile sio nzuri, zile zinakuwa zina kemikali ambazo zimewekwa kule ambazo ukienda kupaka kwenye nywele zako ni zinaenda kukatika. Na pia kuna hina nyingine yani umeenda dukani umekuta imetwangwa kabisa, imewekwa kwenye kimfuko, lakini unakuta yani kule wameweka zile preservatives, unakuta imewekwa kule, na pia inayosaidia tena ile rangi kuonekana imekolea, ndio hizo metallic salts. Kwa hiyo inabidi tuwe makini tunapoamua kupaka hina. Hina nzuri ile natural. Unaenda unahakikisha kwamba hii imetoka kwenye mti, imetwangwa, unafanya procedure zote ambazo hazijawekwa kemikali zozote. Na hata hii hina unaweza kuipaka hata ile siku ya kuweka dawa. Unaweza kuipaka ni ile siku ambayo umeweka dawa, lakini hakikisha kwamba ni ile natural yenyewe. Sawa. Na kama unaona kama nywele zako zina tatizo, alafu unahisi kama ni ukipaka hina labda unaenda kuidisturb nywele zako, unaacha ukisha, yani baada ya kuretouch nywele unasubiri labda baada ya wiki moja au wiki mbili unapaka hina yako. Kwa ni kuweni makini unapopaka hina, sio kila hina ambayo inauzwa ni nzuri kwenye nywele zako zenye dawa. Nywele zenye dawa zina restrictions nyingi, metallic salts, metallic dyes. Zipo rangi nyingine zinazouzwa zenye hizo metallic dyes na ni metallic salts ambazo hazitakiwi kupakwa kwenye nywele zenye dawa. Kwa hiyo ile dawa, yani dawa ikigusana na I mean ile ukipaka dawa alafu ikienda kugusana nywele ambayo imepakwa ina metallic salts, inaenda kuharibu zile nywele. Kwa hiyo tunapokuwa tunapaka hizi hina, tuwe makini tunapoenda kuchagua pale dukani. Sometimes unaweza kuambia kwamba hii ni ile original, but unakuta ni zile preserve, yani zimekuwa preserved, zimewekwa preservatives kule na zinakuwa very risky. Kwa hiyo ni heri mtu uache kama huna uhakika. Kutaka kuwa na uhakika kuwa, yani maana yake unahakikisha kwamba ile hina yako imetoka kwenye mti, mtu ameitwanga, umeona, afu unaipaka kwenye nywele zako. Na pia ile huwa inasaidia, inakuwa kama vile mtu amepaka protein treatment. Huwa saa nyingine inasaidia kuifanya nywele inakuwa inavutia, inakuwa kama vile umepaka protein treatment. Kwa hiyo tuwe makini tunapokuwa tunaenda kuchagua hina kwa ajili ya kupaka kwenye nywele zetu zenye dawa. Sasa hizo metallic salts ni zipi? Mara nyingi ukienda kununua zile hina za dukani utakutana na hizi metallic salts. Unaweza kukuta nickel, unaweza kukuta cobalt, unaweza kukuta bismuth, unaweza kukuta iron salts, unaweza kukuta copper, unaweza kukuta silver nitrate, unaweza kukuta lead acetate. Kwa hiyo hizo ndo metallic salts mara nyingi zinazokuwepo kwenye rangi za nywele, hata hina. Kwa hiyo tuwe makini tunapoenda kuchagua hina. Kwa hiyo yani outcome baada ya kupaka hina zinakuwa tofauti. Yule ambaye ana nywele nyeupe, nywele zile zenye mwanga, hina itaenda kuonekana vizuri zaidi kuliko yule mwenye nywele nyeusi. Mwenye nywele nyeusi akipaka haiwezi kuonekana na mwanga sana kwa sababu ile nywele nyeusi. Cha kufanya mtu anaweza kupaka bleach, akae bleach kwanza, alafu ndo apake hiyo hina, ndio inaenda kuonekana vizuri. Au akapaka zile permanent colors ambazo zina lighten hair, ambazo zinafanya nywele zinakuwa na mwanga. Ukishapaka zile afu unapaka hina kwa juu itaenda kuonekana. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanaopaka hina kwenye nywele ni wale ambao wameenda umri mkubwa, wale wazee wenye mvi. Wakipaka hiyo inaonekana vizuri zaidi, au wale wenye nywele nyeupe kama wazungu wenye nywele nyeupe, wakipaka ile inaonekana vizuri zaidi. All in all, rangi ambazo zina metallic salts zote hazitakiwi kupakwa kwenye nywele zenye dawa. Zote, iwe ni rangi ya permanent, iwe ni rangi ambayo ni semi permanent, ikiwa ina metallic salt Usipake kwenye nywele zako zenye dawa kwa sababu zinaweza zikaanguka au zinaweza zikakatika kabisa, yani zikaisha zote.